Okay, ni wakati mwingine tena ambako tunakwenda kwenye somo jingine linalohusu habari ya kutengana kwa ajili ya kuokoa mahusiano. Maana yake mnapeana muda. Nilitengeneza video wakati uliopita ambao ilikuwa inasema usifanye haraka kuvunja mahusiano, na kuna comment nimekutana nayo ya kwamba kuna wengi wamecomment, lakini kuna comment hii hapa ya Felista anasema inahitaji muda gani wa kutafakari? Je, kuna haja gani kabisa ya kusitisha hata je, kuna haja kabisa ya kusitisha mawasiliano? Okay, leo nataka kuizungumzia hiyo swala la kupeana nafasi ikiwa mahusiano yamekuwa katika changamoto muda mrefu na mnatamani kuyatengeneza. Kupeana nafasi ni kanuni inayosaidia sana, lakini kama mtaifanya kwa njia sahihi. Mfano ile ya kuzungumza tupeane nafasi ili tutengeneze mambo, mara nyingi inaweza isizae matunda ikiwa haitofuata mlolongo unaotakiwa. Lakini kuna ile ambayo wewe mwenyewe umeshagundua kuna shida mahali. Inawezekana ukahisi mwenzako ana shida, kumbe yeye hana shida, na wewe ndio na nini una shida. Wakati mwingine huwa ni mtazamo tu, unaona. Kwa hiyo inawezekana kama mwenzako ana shida, lakini kumbe wewe una shida, au kweli akawa na shida kweli, ila hujapata ufumbuzi. Kwa hiyo mwisho wa siku mmeishi katika hali ya ugomvi na nini na nini na nini, mambo hayaendi kwa muda mrefu. Lakini sasa unafika wakati ambapo unahitaji mambo yaende. Kwa hiyo unaweza kumpa nafasi yeye bila kujua unalenga nini, na hiyo inaweza ikazaa matunda, kwa sababu wewe unajua unachokitafuta, kwa sababu wewe ndio unayeumia kwa hizo tofauti, wewe ndio unayeumia kwa hizo changamoto, wewe ndio unatamani kuwa na amani. Basi chukua uamuzi wewe peke yako. Yaani usimwambie ili muonekane, yani nisemeje, ili agundue kuna mabadiliko bila kujua nini kimefanyika, si ndio? Unaweza kuamua kwenda vacation, unaweza kuamua kwenda likizo, si ndio? Mnaishi sehemu fulani, kazi, ukaomba likizo, ukasema natamani nikawasalimie wazazi au nikafanye jambo fulani ambalo ukalipanga. Usikurupuke, lipange hata kama lipe miezi, kwamba muda fulani nitatoka nitakwenda mahali fulani, ili awe na amani unakokwenda. Kwanza ni salama. La, unapokwenda mahali inaweza ikawa wiki moja, wiki mbili, sio kwamba ni muda mrefu sana. Yaani kwa sababu ni eneo ambalo unakwenda kuwa mwenyewe, na kwa maana hiyo hata mlolongo wako wa kazi unapungua. Yaani hautokwenda mahali alafu aje na kazi vile vile, hapana. Maana yake kusudi lako ni hilo. Kwa hiyo unalipa muda kwenye kutafakari, sio kwenye issue ya mapenzi peke yake. Maana yake unakwenda kustructure maisha yako upya. Unakwenda kuiangalia maisha yako, kwa sababu mahusiano yana affect pia kazi, na kazi inahitaji maendeleo pia. Kwa hiyo unakwenda kuangalia maisha yako kwa ndani, wewe ni nani. Kwa hiyo unaipa muda, inaweza ikawa 2 weeks au ikawa wiki moja, ikawa wiki mbili au wiki moja, na inaweza kuwa vizuri. Sasa tuzungumze, unaweza ukafanya nini au ukaenda wapi? Epuka kwenda mahali ambako kuna watu, ndugu, jamaa, yaani unaenda kama kwenu hivi yani, ambako nao watakuwa na kero zao, yani watakukera, watafanya nini, hutapata muda wa kutafakari. Nenda mahali ambako unaweza ukawa peke yako, ama kama utakuwa na watu ni nadra sana, lakini muda mwingi unakuwa peke yako. Na usiende wakati uko na stress, utakwenda kupata shida zaidi. Yaani usiende kwa sababu una stress. Yaani mfano amekukera leo, amekukera kela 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 si alafu kaenda. Hapana, kwa sababu hutakwenda kuona jambo la maana. Kwa hiyo wewe panga, alafu ile ratiba itakapofika nenda, alafu unapoondoka hakikisha muda mnapoondoka kusiwe kuna ugomvi yani. Uende huku moyo wako una amani. Lakini ukijua kuna changamoto, kwa hiyo unakwenda wakati huo ukiwa unajua moyo wako una amani. Sio nipata mpaka hapo. Kwa unakwenda mahali, unaweza ukaenda hotelini kama una uwezo wa kwenda hotelini. Unaweza ukaenda mahali popote ambako wewe utakuwa mwenyewe. Au kama ni mwenzio unaweza kumpa, hii nawaambia ni siri sasa. Kama ni mwenzio, mfano yeye ana sehemu ya kuweza kwenda, mruhusu yeye ndio aende, si ndio? Mruhusu yeye, mfano yeye anaweza kwenda mahali, mruhusu yeye ndio aende. Au imetokea mwenzio amepata safari ya kikazi mahali fulani wiki mbili, wewe hiyo itumie kama fursa ambako hata kazi zako unazokuwa unafanya unaweza ukazipunguza ili upate muda wa kutafakari, si ndio? Si unanielewa? Unapokuwa mfano umebaki, Punguza matumizi ya simu. Sio, unanielewa? Punguza matumizi ya simu. Yaani sio kila muda uko online. Kama ni magroup sijui kila muda uko na chat, uko Instagram, uko Facebook, uko YouTube, uko wapi, uko, punguza kwa kiwango kikubwa sana. Kama una TV na series unaangalia, acha for hizo kwa huo muda. Kwa sababu kile unachoangalia kina affect jinsi unavyofikiria. Kwa hiyo lazima uhakikishe unaruhusu sehemu yako ya ubongo ambayo imeathirika kwa vitu unavyoviona izime, alafu uruhusu sehemu nyingine ambayo inaweza kufanya kazi bila kufata inaona nini au umetazama nini. Kwa hiyo unapoiruhusu hiyo sehemu yako ya ubongo, ni pale unapoiruhusu ifanye kazi muda ambao uko kimya, inafanya kazi vizuri kwenye ukimya. Kwa hiyo unahitaji wewe uwe peke yako. Media punguza, TV punguza, matumizi ya simu punguza, hata kama mtazungumza kwenye simu sio muda mrefu sana. Kwa sababu unabidi uhakikishe una maintain nguvu yako ya ndani ifanye kazi. Uwezo wako wa kufikiri uinuke. Inawezekana umekuwa katika msongo wa muda mrefu na mahusiano kiasi kwamba hata uwezo wako wa kufikiri umeathirika. Kwa sasa ili urudishe uwezo wako wa kufikiri na kutazama mambo kwa picha tofauti kabisa, unahitaji kuwa peke yako. Sema nielewa. Unahitaji kuwa peke yako. Hiyo itakusaidia uweze kupata tafakari. Na unapoamua kutafakari, usitafakari madhaifu yake sana. Tafakari udhaifu wako wewe kwanza. Yaani kwamba wewe ujione una shida. Usijitenge kwa huo muda ili utafakari namna gani ya kumbadilisha, namna gani ya kuishi na huyo mtu mwenye changamoto fulani, labda ni mlevi au ni mgomvi au ni nini au ni mchoyo au ni nini, lakini kuna vitu vingine vizuri anavyo, si ndio? Kwa hiyo usitafakari sana kuhusu yeye, tafakari sana kuhusu wewe. Simaanishi unakuwa selfish kwamba mimi mimi mimi, ni mimi, kwa maana unahitaji wewe mwenyewe ubadilike, sio kumbadilisha mtu. Unahitaji wewe mwenyewe uwe bora zaidi. Kwa unatafuta ubora wako na kutafuta udhaifu wako ili upate kujua ni kipi unatakiwa kufanya. Na mimi unaweza kunisikiliza na ukanielewa. Kwa hiyo jipatie muda, nenda mahali, usionyeshe kwamba umekwenda kwa ajili yake, usionyeshe kwamba unakwenda mahali ili kutafakari kurejesha mahusiano yenu, no, kwa sababu unataka kuamsha guilty, hisia za hatia. Epuka kuamsha hisia za hatia kwa mwenzio kwenye wakati kama huo. Yaani usifanye akajisikia hatia au aibu au nini. Yaani usifanye kana kwamba yeye ajisikie kana kwamba anakutesa fulani kiasi kwamba umejitenga. Utakachokifanya chochote ni zero. Si unanielewa? Utakachokifanya chochote ni zero. Kwa hiyo jitenge kwa ajili ya maisha yako wewe. Kwa ajili yako wewe. Yeye hahusiki kwa maana ya kumwambia chochote. Awe mwanamke awe mwanaume, especially men, tunahitaji hii mambo sana. Wanaume unahitaji huu muda sana. Hatuna likizo, tunafanya kazi miezi 12 kila siku, enda siku moja kwa wiki unayopumzika. Kwa hiyo huna muda wa wiki nzima, wiki mbili wa kupumzika peke yako, kutafakari na kustructure maisha yako. Nyoka wenyewe wana muda wa kujivua magamba, ila sisi tunatembea na magamba hayo hayo miaka yote. Ndege wenyewe wanaoishi muda mrefu wananyonyoa manyoya yao, ila sisi tunatembea manyoya yale yale. Kwa hiyo ndugu yangu, wanawake pia mnahitaji, sababu mnaongea sana, alafu pia mko emotionally affected kihisia. Kwa hiyo unaweza ukajikuta hata hisia zako zimechanganyika, hata mzunguko wako haueleweki, kila kitu kiko hovyo. Kwa hiyo unahitaji nini? Unahitaji muda wa kuwa pekee yako, kurefresh, kupanga, kutafakari. Na nimesema epuka maeneo ambayo yana kelele. Epuka kwenda manyumbani, kijijini, kwenda kijijini ambako kuna shangazi, sijui mdogo, sijui nani, leo huyu amekutembelea, kesho anakuletea mwingine za siku, mwingine yeye matatizo, anaanza kutajia matatizo yake, mwisho wa siku unaanza nimpe hela, sikuja na hela, sikuja. Kwa mwisho wa siku unaongezea msongo mwingine, mwisho wa siku huna muda wa kutafakari. Kwa unapokuwa unatafakari maisha yako, wazo jingine la huyu aliyekuomba hela linakuja, wazo jingine anambia mtoto wa shangazi amefanya hivi, mtoto wa mjomba akafanyaje, kwa mwisho wa siku huna muda wa kutafakari. Nenda mahali ambako uko mwenyewe. Si unanielewa? Kwa hiyo jipange, tafakari, tafuta namna ya kufanya, tafuta namna ya kuwa bora. Sasa kuna kipengele cha muhimu ambacho kinabeba hayo yote.
Ukikikosa hiki, tafakari yako inaweza isilete matunda kabisa. Wanadamu tunavyoishi, kuna nguvu ya nje inayotawala maisha yetu, nguvu ya nje. Yaani pamoja pamba na maadamu, kuna nguvu ya nje inayotawala maisha yake. Sisi tunavyoishi tunaishi kama jamii, huyu anafanya hiki, anafanya hiki. Mfano unapokuwa unauza, kuna mwingine atakuja kununua, kuna mwingine atafanya hivi, ukiugua kuna mtu amekuwa asomea udaktari, kuna mtu anafanya hivi, kuna mtu anafanya. Kwa hiyo sisi niko mimi, lakini kuna watu wengi sana nawategemea. Kwa maana hiyo nguvu hiyo ambayo iko nje na mimi imewafanya wakafanya, kwa hiyo wakafanya mambo tofauti na mimi. Ninapohitaji nakutana na huyu, ninapohitaji kitu nakutana na huyu, ninapohitaji kitu kama hapa, yani tunategemeana. Kwa maana hiyo kuna nguvu ya nje ambayo inatawala maisha ya binadamu. Sasa hapo katika hizo nguvu kuna nguvu mbili, nguvu ya Mungu na nguvu ya shetani. Sasa hiyo nguvu kubwa inayoweza kuratibu kwenye positive ni ya Mungu. Nguvu nje ya shetani inaweza kuratibu ikaleta destructive, japo sometimes inaweza kaonekana constructive, lakini mwisho wa siku ikawa destructive, maana yake karibu. Nguvu ya kuharibu. Sasa ni vizuri ukaweka imani yako kwa Mungu wa mbinguni ambaye amekuumba wewe, anajua maisha yako yakoje. Katika kipindi chote cha kutafakari, mshirikishe Mungu kwa sababu ndiye anajua ni sehemu gani za ubongo zimeathirika, aziamshe. Ni vitu gani kwenye maisha yako hujaviona, akufungue macho uvione. Unaweza ukawa uoni kabisa na vitu vipo. Ni udhaifu gani ulikuwa hujui kuhusu wewe, akufungue macho uone. Ni kitu gani kilicho bora kwenye maisha yako ambacho huenda mwenzako kutokana na changamoto umekiua, lakini Mungu anataka ukifufue. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ukimpatia Mungu nafasi katika kipindi hicho, kwa hiyo ukitumia kipindi cha kutafakari, soma vitabu vya neno la Mungu, tafakari na Mungu, nenda na Biblia yako. Kama wewe ni Muislamu, nenda na Korani na vitabu vya kidini ambavyo vitakufanya uwe na urafiki na Mungu, sio uwe na hatia. Mungu mchukulie kama rafiki ili tu upate kupata nguvu yake ije kwako, kwa sababu always palipo na uadui nguvu inakuwa inaharibiwa. Kwa panapokuwa na amani, nguvu inakuja kwako, kwa sababu yeye ndiye chanzo cha nguvu ya kila kitu. Kwa hiyo sasa kuwa na muda wa kumwomba Mungu akufungue macho. Hiyo nguvu ya ziada ambayo anayo ije kwenye maisha yako, ifungue kila kitu. Network zilizofungwa zifunguliwe, milango, hata kama kuna mahali ulirogwa, hata kama kuna kitu kiliharibika, hata kama kuna biashara ilifeli mahali fulani, hata kama nini, hata kama kuna jambo unalifanya lakini you are wrong. Manake unataka nguvu ya ziada. Hii sio swala la mapenzi peke yake. Manake una structure maisha yako kwa ukubwa sana. Sio, umenielewa? Kwa hiyo nadhani kwa hiyo muda unategemea, inaweza kuwa wiki moja, wiki mbili. Usifanye muda mrefu kwa sababu utaishia kufanya nothing. Unaona? Kwa hiyo unahitaji kuwa na muda mfupi, wiki mbili at least, 1 week, 2 weeks. Zikizidi sana tatu, lakini inategemea na kwa nini muda uende mrefu sana. Unahitaji kurudi kuzalisha, unahitaji kurudi kufanya kazi. Usifanye muda mrefu sana kwa sababu unahitaji kupata mawazo na kuyaingiza kazini. Kwa at least wiki mbili is the best. Kama zikizidi sana basi tatu. Ila uhakikishe mambo yako yote yanaendelea vizuri, wewe umepumzika, hauhitaji kuwa na stress na kazi. Ili tu uruhusu sehemu iliyokufa ya ubongo ambao ulikuwa uitumii ianze kufanya kazi. Fikra chanya. Na mimi umenielewa. Kwa nadhani nimejibu swali la rafiki Felista Benedicto. Na ndiye ametuma komenti nyingi. Kwa hiyo ni kushukuru kwa hiyo wakati ambapo umetoa kusikiliza, na nikuombe uendelee kuwa subscribers na subscriber na follower ili kujifunza vitu vingi. Lakini kama una swali usisite kuandika kwenye comment, tutajifunza pamoja. Kutakia siku njema yenye amani. Unaweza kurejesha hata sasa. Amen.